Yesterday I was watching online.
Jana nilikuwa natazama mtandao,
Hallelujah. And I happened to watch my opposition leader Gachagua in USA. He was in California yesterday.
nikapata kumuona Gachagua USA kule,
And he told the Californian people, "I'm convinced I'm ripe for presidency in Kenya
na akaambia watu wa California, ninashawishika, nimeiva kwa kuweza kuwa rais katika nchi ya Kenya,
because I'm the only person who understands the language of the Kenyans.
kwa sababu mimi tu ndio naelewa lugha ya Wakenya.
The truth is, Gachagua does not understand me.
Ukweli ni Gachagua hanielewi, hajawahi nikuta, hajawahi niongelesha, mimi si cousin yake.
He has never met me. He has never talked to me. I'm not his cousin. Whatever Gachagua is doing, I'm telling us the truth.
Chochote ambacho anakifanya ambacho tunamjua, nawaambia ukweli, chochote Gachagua anakifanya anafanya kwa sababu ya familia yake, anafanya kwa sababu ya Dorcas na watoto wake,
Whatever Gachagua is doing, is doing it for his family. Is doing it for Mama Dorcas and his children. And maybe 4, 3, 5 people around him.
na pengine tu watu wanne watatu ambao kwa karibu yake.
Hallelujah.
Amen.
Kenyans will still be in Mathare.
Wakenya bado watakuwa Mathare, Huruma bado itakuwa Kibera, Lower ya chini bado itakuwa.
Huruma will still exist. Lower Karen will still exist. And maybe it will take you centuries before your seed meets Gachagua in the office.
Itakuchukua karane pengine kumuona Gachagua akiwa katika ofisi.
I pray thee, be responsible.
Ninaomba.
Hello?
Hello.
Kama bado tuko na hii hewa ya Ruto, hata asipokuletea pikipiki, hata asipokuja hapa Baraka, kuna watu hapa hata hamjaiona Ruto, hata kama mtawahi our days tukisikia Moi anaenda pahali, mama virege vyake ndio leo lijagaitanga, tunatoka mbio tu uoneko tu Moi. Mimi sina haja na barabara yako, sina haja, bora nikunywe maziwa ya Moi na nioneko sura ya nani?
Ya Moi.
Ya Moi. It was so interesting to see Moi.
Ilikuwa inapendeza sana kumuona Moi.
Oh my goodness. But look here.
Lakini angalia hapa.
In as much as Moi has served this nation,
Hata kama Moi amefanyia nchi hii kazi, baba yangu hakumkutana na yeye.
my father never met him. My grandpa never met him.
Wale babu zetu hawakutana na yeye.
When you get a job, chairman, serve your most immediate family first of all before you meet Kenyans.
Wakati napata kazi, hudumia watu wa kwako kwanza.
Eh? Now, the Kenyans you are meeting mostly, Pastor Ann,
Wakenya ambao nakutana nao wengi, mchungaji Ann
ni wale ambao mwenye nguvu, mko wengi, mko wengi.
mpishe.
Huyu mwanamke anayetokwa na damu, we hakungoja aendewe na hakuna mtu angemwendea, akajitoa akasema haya maisha yanataka kifua, yanataka kujituma, yanataka bidii. Bwana asifiwe.
Amen.
To raise the church to this level in 3 years is not a joke.
Kuweka kanisa katika kiwango hiki kwa miaka mitatu.
Inataka pia kujituma, inataka bidii, kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Whatever Ruto is doing, is doing it for his own family.
Anaifanya kwa sababu ya familia yake.
And we thank God, at least kama Oscar Sudi ameteremkako huko chini na kapikipiki amepatia kwa Mkenya, we bless the Lord. We bless the Lord.
Tunabariki Mungu.
Tunasema hata kama atakuwa mbaya, lakini angalau kuna mtu atashuhudia. Mungu mwenye uliongoza miguu ya Ruto ikanifikia. Wewe ndio ulisababisha machozi ilitoka kwa nyumba yako, kwa macho ya watoto wangu, kwa sababu angalau kuna ugali wanakulanga inayotokana na pesa ya nini? Ya pikipiki. So wakati usijui one term, two term, toka ndani. Whatever Baba is doing is also doing it for his family. Do something for your family. Naendaga hapo kwa streets, naona wale watu wanaimba one term, unaangalianga mtu mam, unamhurumia mtu ameoza meno. Kuna nyimbo mkaniimbia nikiwaangalia sipokei hizo sifa. Mtu umepasuka. Okay, fine. Chukua kwa watu wa makoti makoti kama hawa, watu wasumeng'ara kama mama hapo, nyinyi wote Transforming Grace. Unaona vile Transforming Grace mnakaa? Nikiwapata kwa barabara mkisema one term, one term, nitawaamini. I will join that song. Lakini mtu uko kwa barabara unaimba one term, number one, meno imeoza. Na haijaoza ati ni ugonjwa, ni hygiene standards zako ziko poor. Hujaoga, wewe ni mchafu. 10,000 ulikopa kwa anko yako ulikunyiwa kwa club. I cannot trust your one term song.
Siwezi kuamini.
Kuna mtu akifanya kitu unaamini. Mkitaka nifukuze Ruto, nileteiniko tu hapa watu wa maana waimbe one term. But in the meantime, kama bado ni hao watu mundu ofwana opara okhola ekasi mushirindwa, unaenda kuimba one term na unataka tukuamini.
Unakaa kama mkaburi.
Hiyo ni uongo. Mimi nitaombea Ruto because of one thing. Pray for those in authority.
Authority.
As long as bado imeandikwa hapa, for information, hewa hii ninapumua ni ya Ruto tu. Bado akisema kiharibika, si kitaharibika.
Sitakuwa ni mbio hapa na hapa na pale. So ninasema hivi, wakati hakujui wewe, isikujalisha kama Ruto hakujui. Aka kaneema kama bado anakaa kwa hiyo ofisi. Unajua akitoka kwa hiyo ofisi ama akufe saa hii, ni mtu mwingine atachukua, na hata kuwa mtu amepigiwa kura, itakuwa jeshi ama speaker mwenye hakupigiwa kura. That one is someone who has nothing to lose. So angalau akiwa hapo, hata kama ako na changamoto zake, unasema Mungu, hata kama ako hapo hivyo, kuna nini? Amani. Wacha nitembee na kahawa yangu. Tembea na kahawa yako, sema Mungu, Mungu, hii NHIF ya Ruto iko na changamoto, lakini angalau nina mazingira ya kuuza nini? Kahawa. Kwa sababu ninafanya hii kwa uaminifu, Mungu nifungulie mlango.
Mlango.
Sababisha ni chairman alitoka kwa nyumba kama amekula. Mungu fagia hiyo tumbo na tukutane na yeye akunywe kahawa yangu. You get it? Out of this you save something small. Kesho hao watu wakipewa hiyo Gachagua wanataka, kesho kutakuwa na tofauti baina ya wale watu Gachagua atakuwa anatumikia wenye walikuwa anamsupport aingie, na wewe mwenye ulikuwa una save ka kitu chini ya grace ya nani? Ya Ruto. Bwana asifiwe. Mimi nawaombea wimbo ya one time, tokeni ndani, whether it's one time hapa hivyo, na hiyo one time ianzie kwa nyumba zenu, especially wanaume. Sitaki kusikia mambo ya one time kwa nyumba yenu. Wanaume mwenye unaweza perform vibaya hapa, anzia two time kwa nyumba yako. Nikisikia kuna chakula kwa nyumba, wacha kuniweka maneno kwa mdomo. Weka chakula kwa nyumba yako, lipa school fees in time, valisha mke wako vizuri, peleka yeye salon, ndio ukiniongelesha kuhusu mambo na one time naweza jaribu kukusikiliza. But mimi siamini hiyo one time yako and I'm doing well with you mama, at the end of the day hapana, kuna shida. Bwana wabariki sana. Na Gen Z please. And for information, let me tell us the truth. Real employers today, reasonable ones, wameanza kuogopa Gen Z. Hawaajiri because of your leaderlessness culture. Shetani ako na kiongozi na wewe unasema leaderless. No wonder your problems are prolonged. Let us learn from this woman. Take those steps of faith. Act accordingly. Are we together? May God bless you. May God bless you.